KTN News.
Huku msimu wa sherehe za Krismasi ukiwadia, wamiliki wa vilabu wameagizwa kufuata kanuni za kisheria za uuzaji wa vileo ili kudhibiti vinywaji vya pombe bandia na dawa za kulevya. Akizungumza hii leo katika kongamano lililowaleta pamoja wamiliki wa baa na washikadau mbalimbali, mwakilishi wa bodi ya kaunti ya Nairobi ya kudhibiti uuzaji wa pombe Chapia Chapia amesema kwamba watazidisha shughuli za kuzima kelele za vilabu na vile vile kuwaadhibu maafisa wa polisi ambao wanapatikana wakilinda vilabu hivyo na kuchukua hongo.
We are launching a campaign on responsible drinking and promoting awareness around safe and legal liquor traders as we approach the festive season. We encourage all members to adhere to these standards, ensuring that our businesses not only thrive but also contribute positively to the community.
This activity comes at a very opportune time for us because the effective and the tariffs that are actually being used are coming to an end this December. And it is in the process that we are talking to all the stakeholders in terms of the reviewing the tariffs for the next 3 years, 2025 to 2027 December.